Kwa majina naitwa Mungere Joshua, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kwere. Mimi kwa kweli leo nimeona kitu kipya kwa sababu sijazoea kuona taasisi kama hizi zinakuja kanisani kwa ajili ya kutoa elimu. Kiukweli nimefurahi kwa sababu kuna mambo mengi mapya nimejifunza juu ya habari za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Tunawashukuru sana serikali kupitia SMAUJATA kwa hii huduma ambayo wametuletea kanisani. Kiukweli ukatili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo limepelekea hasa kuharibu ndoto za watoto wengi. Na kanisa ni moja ya taasisi muhimu kabisa ambazo zinakusanya kundi kubwa la watu. Na kwa sababu serikali imeamua kufikia makundi kama haya, tunawaomba waongeze bidii kuyafikia makanisa na viongozi wa dini wakiwasisitiza juu ya kutoa elimu zaidi kuhusiana na habari za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, lakini tunawashukuru sana hawa wawezeshaji waliokuja kutupatia hii elimu. Tunaiahidi serikali pamoja na hawa wajumbe waliokuja kwetu kwamba tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha sisi ni mabalozi wa kuhakikisha tunatokomeza kabisa hizi habari za unyanyasaji wa kijinsia hasa katika makundi maalum kama vile watoto, wanawake na wazee. Mungu atusaidie sana kuhakikisha tunalifanya hili kwa ubora ili tuwe na jamii bora ambayo itatuletea taifa zuri hata hapo baadaye.
Kuhusiana na kukabiliana na haya masuala. Ukisikia issue ya ukatili wa kijinsia unaweza ukachukulia kama ni kitu fulani kirahisi. Ngoja nikwambie, ukatili wa kijinsia hapa uko hivi. Kule manyumbani kwetu tuna wale wasichana wetu wa kazi, wavulana wetu wa kazi. Si kuna wengine tunao? Si ndio jamani? Yule huwa anaamka asubuhi mara nyingi saa 11, anakwenda kulala hata saa 6 usiku, lakini anakuandalia watoto wako, anakwenda shule, anawapa uji, anawapa maziwa, anafuatilia, anawapeleka mpaka kituo, wanachukuliwa na gari, wanarudi na kadhalika. Lakini wakati wa chakula cha mchana ukifika, tumeshajiwekea kwamba yeye ndo anakaa pale mezani wa mwisho, au wakati mwingine akakae kule jikoni. Huo pia ni ukatili. Umeanza kuona ilivyo hiyo? Haya, alafu anafanya kazi, utakuta ni chini ya miaka 18, huyo tayari ni mtoto mdogo. Sheria ya mtoto inasema kwamba huyo mtoto, kwa maana ya mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, kwanza haruhusiwi kuajiriwa kabisa. Ni kosa kisheria kumwajiri mtoto. Ikitokea umemwajiri mtoto, lazima kwa mazingira kama haya yafuatayo nitakayokuambia, sikiliza kwa makini. Kwanza, afanye kazi nyepesi nyepesi sana, kazi ambazo hazitamuumiza afya yake, ukuaji wake, kazi ambazo zitamfanya afurahie michezo, maana pia kucheza pia ni mojawapo yake mtoto kwa mujibu wa sheria na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini pia ule ujira unapomlipa lazima yeye ndio apate ujira huyo mtoto. Sasa wengi wetu sisi ni waajiri kwa wasichana wetu wa ndani na wavulana wetu wa ndani, lakini ikifika mwisho wa mwezi mama yake au baba yake au mlezi wake kule kijijini ndio anataka umtumie pesa. Tayari kama ni ule ukatili wa kiuchumi unaanza kumtengenezea kuanzia akiwa mdogo. Kwa hiyo anakuwa na hiyo hali, anajua kwamba ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo na yeye baadaye anakuja kufanya hicho hicho kwa watoto wake au labda kwa jamii nyingine. Simuona ilipo kwamba hii wengi wetu wanatusaidia, lakini kwenye swala sasa la maslahi yao, bahati mbaya sana sheria ya mtoto inasema ikitokea mtoto ameajiriwa asifanye kazi zaidi ya masaa 6. Simuona ilivyo? Yaani maana yake kama ataanza saa 12 asubuhi, maana yake mwisho ni saa 5. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapo, kama basi unataka kazi yako ifanyike mpaka jioni, maana yake lazima uonewe kuanzia wewe na kuendelea. Sasa je, wangapi tunafanya hiyo?